Jeshi la Polisi mkoani Morogoro limeendelea na operesheni kuwakamata madereva wa pikipiki ambao wamekuwa wakitumia pikipiki kuiba simu na mikoba maarufu kama vishandu, ambapo kwa sasa wamekuwa wakitumia mbinu mpya licha ya kuwapora simu na mikoba, lakini pia wamekuwa wakitumia mapanga kwa jeruhi wananchi.
Kuna pikipiki maarufu kama vishandu ambao wanapora watu barabarani kwa kupora simu pamoja na uhalifu mwingine ulioning'inizwa kama kupora wadada ambao simu zao ziko kwenye vifuko vyao. Kuna watuhumiwa wawili ambao majina yao ni Hemes Cliffs miaka 23. Huyu tarehe 20 Juni tarehe 24 Juni 2023 aliweza kukamatwa maeneo ya Kilakala kwa Wagogo akiwa na wenzake wawili. Kwa hiyo uhalifu alifanya yeye akiwa na wenzake wawili. Ni tukio ambalo ni la unyang'anyi wa kutumia nguvu, ambapo wao walikuwa wanatumia pikipiki MC 227 DTW. Kwa hiyo wote wamekamatwa pamoja na hiyo pikipiki. Uporaji wao walikuwa wanafanya maeneo ya Kilakala. Aidha tumekamata vile vile mtu anaitwa Ricardo Mahonde miaka 23, dereva wa bodaboda mkazi wa Kilakala vile vile maduka 10. Huyu naye pia alikamatwa akiwa na wenzake wawili. Kosa lake ni la unyang'anyi wa kutumia panga. Na pia huyu alikuwa anatumia pikipiki namba MC 986 DFG. Nao pia alikuwa anapora mikoba ya kina mama. Watuhumiwa wengine waliokamatwa katika operesheni hiyo kuhusiana na matukio hayo ni pamoja na Emmanuel Sanga maarufu kama Ima the Boy miaka 29. Huyu naye ni mkazi wa Kihonda kwa Wagogo, lakini pia amekamatwa mwenzake anaitwa Jackson Sihaba miaka 27, bodaboda mkazi wa Mwembe Songo na wenzake wawili. Wote hao uhalifu wao ni huo huo wa kutumia pikipiki kama vishano. Na huyu alikuwa anakodisha pikipiki kwa mtu anaitwa Ashraf Evans miaka 21, naye pia ni bodaboda mkazi wa Kihonda maduka 10, ambaye naye pia amekamatwa. Kwa hiyo yule alikuwa anazima pikipiki kwa sababu ya kufanya uhalifu, na huyu ambaye amefanya uhalifu wote tumewakamata kupitia hiyo operation. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Shabani Abdul maarufu kama Geiba miaka 42, fundi simu. Huyu ndio alikuwa mnunuzi wa hizi simu ambazo zinaporwa na hawa vibaka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo naye pia amekamatwa na mrundo wa simu. Yeah. Watuhumiwa tajwa hapo juu wote wamekuwa na hiyo kero kwa jamii kwa kufanya huo matukio ya kupora, lakini vile vile wamekuwa wakitajwa kufanya matukio hayo na makundi mbalimbali. Watuhumiwa hao pia wote wanahojiwa na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Lakini pia tunatoa wito kwa wahanga wale ambao wameporwa simu sasa, basi wafanye utaratibu wa kuja kituoni waje kutambua simu zao ili kusudi waweze kurejeshewa.